Tanzania ni mali ya Watanzania. Tanzania si mali ya chama chochote cha siasa. Tanzania si mali ya serikali, na rasilimali zake si mali ya chama chochote cha siasa, na fedha zinazotengeneza maendeleo yote haya ni mali za Watanzania.
Waziri Mkuu ameshatupa msingi wa katiba yetu tayari. Ni kitu gani kimebaki? Kitu kidogo sana. Kwa wenye akili kubwa tumeshapata msingi ambao tulikuwa tunautaka. Amekwambiaje? Tanzania sio mali ya chama chochote cha siasa. Tanzania sio mali ya serikali. Unajua kwa nini amesema Tanzania sio mali ya serikali? Kwa sababu serikali ni dalali wa mali za Watanzania. Sawa, unaona waziri alivyofunguka wazi kabisa. Serikali ni dalali wa mali za Watanzania. Hivi ni kitu gani kingine mnachokitaka zaidi ya huo msingi mzito? Unajua kelele za katiba zimeanza. Naona vijana wanaanza kupiga kelele wakikutana na hao viongozi, ni vizuri. Lakini shida ni kwamba vijana wakisimamishwa, wakiambiwa hiyo katiba yenyewe ni nini, hawajui. Kwa inabidi tuwasaidie wasiojua maana ya katiba ni nini. Kwa sababu tusipoongea watu kama sisi, katiba itaandikwa kama ya Kenya. Unajua walioandika katiba ya Kenya ni akina nani? Walioandika katiba ya Kenya ni mabepari, viongozi wa kisiasa pamoja na viongozi wa dini. Hao ndio waliokaa wakaidraft katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya haijaandikwa na Wakenya. Yaani Mkenya akikwambia waliandika katiba wananchi kama wananchi, mwambie ni katiba gani mlioiandika haiwezi kuwapa chakula mezani. What kind of constitution did you write, Kenyans? Wakenya hawajaandika katiba. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, sisi binadamu tunajifunza kutoka kwa binadamu wenzetu. Hakuna binadamu ambaye hajifunzi kutoka kwa binadamu. Ni mtu mmoja tu hakufundishwa ambaye ni Adam. Adam ndio hakufundishwa na binadamu, kwa sababu Adam alikuwa ni Adam, sio binadamu, ni Adam. Kwa hiyo the rest wote tunajifunza kutoka kwa binadamu. Sasa lazima tujifunze makosa ya Wakenya na makosa ya Waafrika Kusini. Waafrika Kusini wanaotafuta uhuru sasa hivi. Vita ya Trump na Ramaphosa ni Waafrika Kusini wanaotaka uhuru wao. Uhuru ni ardhi wewe. Wafikiri uhuru ni kuandamana ndugu zanguni? Wakenya wametoka kulipua bunge kisa katiba iliyoandikwa haiwapi chakula mezani. Watanzania, waziri mkuu ameshatupa msingi wa katiba yetu. Kama Tanzania ni mali ya Watanzania, Tanzania sio mali ya vikundi vya kisiasa, Tanzania sio mali ya vikundi vya kidini, Tanzania sio mali ya serikali. Hiyo nilikuwa nimeipenda kuliko zote. Tanzania ni mali ya nani? Ya Watanzania. Hivi Watanzania ni akina nani? Watu wote waliozaliwa ndani ya nchi ya Tanzania na labda na wengine waliofuata masharti, utamaduni na kuomba kibali cha kupata uraia wa Tanzania. Sisi hatuna raia pacha. Watanzania wote kazi yao ni nini? Ni kujenga taifa lao. Kwa hiyo jibu ni jeshi la kujenga taifa ni Mtanzania yoyote aliyezaliwa ndani ya nchi ya Tanzania. Sijui inaeleweka hapo. Tunatengeneza mazingira hapo, mnielewe. Kwa nini huwa napenda kusema kwamba JKT should be in charge of everything? Kwa sababu kila anayekatwa kitovu ndani ya Tanzania ni nani? Ni JKT. Kikisanuka hapa tumevamiwa, unajua Samia na mkwara yoyote mwenye nguvu akapigane. Au hujui hilo? What is my point? Kuna watu wengi sana tunawasiliana, wananiambia hiyo JKT unaitaja inatusaidiaje kwenye katiba mpya? Yaani kama tutaandika katiba mpya alafu pasipo na kipengele kinachosema kwamba Tanzania ni mali ya Watanzania, Tanzania sio mali ya kikundi cha kisiasa, Tanzania sio mali ya serikali, na rasilimali za Tanzania zinatunzwa na JKT, hiyo katiba itakuwa ni useless. Hiyo katiba itakuwa sawa na ya Wakenya. Yaani tusipopata sentensi inayosema kwamba nchi ya Tanzania yote na rasilimali zake inatunzwa na JKT, hiyo katiba itakuwa ni useless. Kwa sababu JKT ni kila Mtanzania. Kwa hiyo jambo lolote la kiuchumi lazima lifanywe kwa faida ya JKT, kwa faida ya Mtanzania. Sijui inaeleweka. Yaani nikitaja JKT inakuwa kama vile watu wanahisi ni kitu la kusadikika. JKT ni wewe Mtanzania wa kawaida.
Umelima nyanya zako unataka ukauze, kwa nini usiuze? Kwa sasa huwezi kuuza nyanya. Kuna watu wamejimilikisha soko wanaitwa mabepari. Wewe huwezi kuelewa, sisi wenye akili kubwa ndo tunaelewa. Kuna watu walikuwa na mitaji ya milioni 10, milioni 20 kwenye kilimo imekufa. Mimi najua imekufaje. Kuna watu wamejimilikisha hii nchi wa Tanzania. Nyie hamwezi kuelewa, mwenye akili ndogo nyie. Kwa hiyo kwenye katiba mpya, cha kwanza kabisa tumilikishwe ardhi. Hii mifumo yote ya kikoloni ambayo, kwa sababu kwa sasa tunavyoongea mfumo wa nchi mmiliki ni mkoloni. Kwanza hiyo lazima hata nikikutana na waziri mkuu, rais, nitamwambia nchi yetu mfumo wa kiuendeshaji mmiliki ni mkoloni. Prosesi zote za kiutawala ni za kikoloni. Ndio maana jana sijui juzi umemsikia Baba Levo ambulance inatolewa anamsifia Mama Samia. Wale kila kitu kizuri sifa ni Mama Samia. Unajua tafsiri yake ni nini? Sifa ni mkoloni. Maanake kumbe hatuwezi kujinunulia hizo ambulance wenyewe. Tunaweza. Kuna mfumo umetengenezwa, kila jambo zuri limefanywa na mkoloni. Sasa inabidi tuue hicho kitu. Tunakiuaje? Ni katiba mpya. Msingi wa katiba mpya, kwanza mkoloni anyang'anywe ardhi, ardhi irudi kwetu. Tukishapata ardhi ndio tutajenga kila tunachotaka. Kwa sasa tunavyozungumza, ardhi ni ya mkoloni. Kwa hiyo rasilimali ndio maana ni mkoloni anazivuna anavyotaka. Ndio maana ukitaka uwekezaji sasa hivi lazima upite kwa Mama Samia akupe kibali. Mama Samia ni nani? Kofia ya mkoloni. Lakini katiba mpya tukishaambiwa kwamba tayari ardhi iko chini ya JKT, kinachofuata ni nini? Mtu ataniuliza kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni ujenzi wa taifa. Kivipi? Kila Mtanzania lazima atakuwa anashiriki kwenye ujenzi wa taifa lake. Kwa sasa tunavyoongea, wanaolijenga hili taifa ni kikundi cha watu kinachoitwa mabepari. Elewa hicho kwanza. Wewe hujengi taifa. Taifa anajenga Bakhresa, taifa anajenga viwanda vya bia, taifa anajenga sijui, wanajuana wenyewe. Hao ndio unakuta wanapeleka kodi kubwa huko. Sawa? Tukishapata saini kwamba hii ardhi ni ya JKT, cha kwanza kabisa tutaingia kwenye hybrid economy. Kwenye hybrid economy watu hawawezi kujipangia bei ya bidhaa sokoni kwa ajili ya kukomoa watu. Ndugu zangu, utulivu katika jamii ni binadamu wote wapate riziki. Hakuna sehemu yenye utulivu kama binadamu hapati riziki. Cha kwanza kabisa, Amerika haina utulivu, Ulaya haina utulivu. Kwa nini Urusi wana utulivu? Kwa nini Iran wametoka vitani wana utulivu? Kwa nini China wana utulivu? Kwa sababu binadamu wote wanapata riziki. Mkishakuwa mnapata riziki wote pasi na stress. Mmesikia Wachina wameenda mwezini wenyewe, sijui wameenda angani huko wenyewe, wala hawajaenda kwa msaada wa mtu yoyote. Ule ni utulivu. Mfumo wa elimu tulionao ni wa mkoloni, wa kumpumbaza mtu. Ni lazima JKT ashiriki kwenye kutupa elimu sahihi kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Sasa hivi tunavyozungumza, mfumo wa elimu ni wa mkoloni, kukupumbaza wewe ukitoka shuleni ukatafuta ajira. Kuna jamaa aliniambia bana, na shilingi milioni 4 nifanyie biashara gani? Nikikwambia otesha mboga uzilete Kariakoo, ukikutana na dalali akakutajia bei ambayo sio, ukapoteza mali yako. Lakini umelima mboga, soko unaliona kabisa liko pale Singida, unamtumia JKT mzigo wako, anakuuzia. Yaani sijui picha nayoongeaga watu kama mnanielewa. Hybrid economic as soon as possible. Waziri Mkuu ameshatupa layout. Tunahitaji market all over the country ya JKT. Product tutaziweka sisi, sio kikundi cha watu kinazalisha bidhaa kinaamua na bei. No. Bakhresa ana marejesho. Hivi mnajua matajiri wakubwa wote wana marejesho duniani au hamjui? Watu wanafikiri labda Elon Musk ni tajiri kama mnavyowaza. Elon Musk ni tajiri mkubwa duniani. Tafsiri yake ni kwamba ndio mtu mwenye marejesho makubwa kwa sisi walimwengu. Huwezi kuwa kama Elon Musk bila kuwezeshwa na sisi walimwengu. Bakhresa ana marejesho, Mo ana marejesho, akina matajiri wote wakubwa wana marejesho. Sasa wanavyopambana kurejesha hayo marejesho yao ndio wanavyotunyonya sisi. Huo ujinga China haupo, huo ujinga Urusi haupo, huo ujinga Iran haupo. Ndio maana watu wanaenjoy maisha. Sasa sisi ambao tuko kwenye mwavuli wa marejesho, serikali tuko kwenye multipolar world order. Nikisema hivyo serikali yangu inanielewa. Tuko kwenye multilateral, sio unilateral. Manake unaweza ukafanya urafiki na mtu yeyote ambaye unaona anaweza akakupa faida. Unaweza ukafanya biashara na mtu yeyote. Yaani hizi nyakati zingekuwa ni Nyerere yuko hai au Magufuli, hakika wangeenjoy. Hakika nchi tungeiona sehemu nyingine. Ni kitu gani nataka kusema?
Hii katiba tunayokwenda kuandika, hizi ni nyakati bora kuliko nyakati zote, kwa sababu hatuandiki katiba under pressure, kwamba kama tutawanyang'anya mabepari ardhi yetu wataharibu labda sarafu yetu kama walivyofanya kwa Mugabe, au kama walivyotufanyia kipindi hicho Nyerere amewanyang'anya, au watatufanyia. Kwa sasa hivi kitu wanachotufanyia ni kutupolarize. Mchezo unaofanywa hapa nchini kwetu ni kitu kinachoitwa polarization. Msikilize waziri mkuu hapa.
Hivi ndivyo inafanyikaga kwenye nchi zinazogundua rasilimali, kwa sababu mkiwa mmeungana hakuna mtu atachukua gesi yenu. Mkiwa mko wamoja hakuna mtu atagusa uranium yenu. Mkiwa wamoja hakuna mtu atagusa, hakuna mtu atagusa makaa ya mawe, hakuna mtu atagusa chuma. Ndio maana zile nchi maskini zisizo na rasilimali hazijawahi kugawanyika. Tanzania tuamke. Nakiona kitu tunachezeshwa nacho. Ndio maana panalengwa maeneo delicate. Delicate. Maeneo delicate ndio yanayolengwa, yanayoweza kugawa watu. Moja, nchi inaweza kugawanyika watu wakishakuwa na makovu, makovu yasiyotibika, yasiyosameheka. Watu wanagawanyika. Imani za watu, watu wanaweza wakagawanyika. Ona mambo ya imani, watu wakaanza watu wanagawanyika. Lakini kingine, kutengenezewa mgongano wananchi na vyombo vyao vya ulinzi na usalama. Ni rahisi sana kugonganishwa wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa sababu gani? Ni rahisi kwa namna gani? Anaingia mtu na mabomu. Nyinyi wa Tanzania wote mnajua anayekaa na mabomu ni vyombo vya ulinzi. Mnajua anayekaa na mabomu ni polisi. Mnajua anaokaa na silaha ni polisi na mhalifu mmoja mmoja. Anaingia mtu mmoja, wakikusanyika watu akarusha bomu, kidole moja kwa moja kinaenda kwenye vyombo vya ulinzi. Hivi Watanzania tunajua kazi kubwa vyombo vyetu vinavyofanya. Anaweza akatokea mmoja mmoja kwenye vyombo. Mimi niwaombe Watanzania wala tusipelekwe kwenye mtego wa ama kunyosha kidole ama kukosa tumaini na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Mimi nishakuwa waziri wa mambo ya ndani, najua haya mambo. Ungejua mambo yalivyokuwa yanatokea Mkuranga, Kibiti, Rufiji, ni vyombo vyetu hivi, vyombo vyetu hivi vimefanya hiyo kazi. Ilikuwa jaribio dhidi ya nchi yetu hilo.
Huo ndio ukweli. Tunafanyiwa polarization, tunagawanywa, alafu tunatiwa chuki. Watanzania, hii nchi ni ya kwetu sisi, sio ya CCM, sio ya Chadema, sio ya Chauma, sio ya Ufufuo na Uzima, sio ya Wakatoliki, sio ya Waluteri, sio ya Anglikana. Hii nchi ni ya Watanzania. Kutoka hapo tutaandika vitu vingine vyote. Tunahitaji mfumo wa elimu ambao ni wa kumwandaa mtu kuijua ardhi yake na kuimiliki ardhi yake. Tukihitaji mtu anamaliza shule anazunguka na makaratasi anaitwa sijui nini. Hiyo ni elimu ya magharibi tumepewa. Tunahitaji mfumo wa serikali za mitaa ambazo the president of our local areas wana mandate ya kuhakikisha watu wa sehemu yake wanapata elimu. Swala la elimu sio swala la mzazi na mtoto, ni swala la local government place. Yes, kama Elon Musk ameshindwa kumlelea mwanae, mwanae akawa shoga. Wewe unafikiri malezi, kuna mzazi anaweza kumlelea mwanae katika njia sahihi ya kumwandaa kuweza kuwa jeshi la kujenga taifa? Hakuna mzazi yoyote tajiri maskini mwenye uwezo wa kumlelea mwanae na kumwandaa kuwa mwanajeshi bora wa kujenga taifa lake. Mwenye nguvu hiyo ni serikali ya mtaa. Tutaziwezeshaje hizi serikali zetu za mtaa ziweze kuwasimamia vijana wetu, watoto wetu kuwa wanajeshi bora wa baadaye kulipigania taifa lao? Lazima tutengeneze mazingira. Hawa marais wetu wawe na mandate, wawe na fund, wawe na pesa kwa ajili ya kutekeleza haya majukumu. Hayupo tajiri mwenye uwezo wa kumwandaa mwanae kuwa the best in the future. Elon Musk ameshatuprovia. Kwa hiyo usije ukasema wakina Gigimane wanaolelea watoto wao wenyewe ndio hawawezi kulelea watoto wao. Je, Elon Musk alimfanya mwanae shoga? Malezi bora yako kwenye communal social structure na sio individualistic social structure. How are we gonna implement communal social structure? We gonna go back to our babu's way of life. Kivipi? Lazima local government ziwezeshwe. Tukishaipata ardhi, hivyo ni vitu vidogo. Tunahitaji kwanza tumilikishwe ardhi. Usisimame unadai katiba mpya usitaje swala la ardhi. Yaani tuandike tuandikavyo, lakini katiba isiposema wazi kwamba nchi ya Tanzania na vijazavyo ni mali ya Watanzania chini ya mwavuli wa JKT, kwa sababu JKT ni kila Mtanzania. Hiyo katiba ni useless. Hiyo katiba ni sawa na katiba ya Wakenya. Tumeshapata msingi wa katiba mpya sisi wa Tanzania tayari.
Mwigulu Nchemba ameshatupa msingi, vitu vingine ni vya kujazia. Yaani msingi tayari tunaanza kusimamisha ghorofa letu linaloitwa Tanzania. Tanzania sio mali ya CCM, sio mali ya Chadema, sio mali ya Chauma, sio mali ya ACT Wazalendo, sio mali ya Anglikana, sio mali ya Luterani, sio mali ya Katoliki, sio mali ya BAKWATA, sio mali ya kikundi chochote unachokijua wewe, bali ni mali ya Watanzania wote. Tunahitaji mitaala ya kuneutralize hii polarizing society. Lazima tunahitaji hiyo mitaala. Watanzania, tukumbushane msingi wa katiba mpya, nchi ya Tanzania na vijazavyo ni mali ya Watanzania ikilindwa na JKT. Serikali kuu ni dalali, kwa hiyo ni lazima tumnyang'anye huu dalali ili turudishe milki ya rasilimali zetu kwetu sisi. Mfumo gani wa kiuchumi wa Tanzania tunaohitaji? Hybrid economy. Manake Watanzania wote lazima washiriki kwenye ujenzi wa uchumi wao. Kila biashara ambayo duniani inafanywa lazima JKT aifanye. Namaanisha lazima Watanzania waifanye, sio vikundi vya watu wanaitwa mabepari wavifanye. Yaani tunahitaji kwa barabarani tuone JKT pharmacy shops. Yaani everything you know, JKT hospital, JKT benki. Kwa sababu benki zilizopo sio zetu, ni Western control benki, hamjui. Nawasaidia mabenki unayoona huko barabarani, sijui NMB, sijui NBC, ni ya watu wa magharibi. You don't know but I know. Tunahitaji JKT bank, benki yetu sisi ya kutuhudumia sisi. Watanzania, msingi tumeshapewa, tujiandae. Msingi tayari tumesha ufix. Tunachokisubiria ni saini kwa ajili ya kuanza ujenzi wa ghorofa letu la Tanzania yetu mpya inayomilikiwa na Watanzania wote. Tuelimike, tusiwe wasomi.